Kamishna wa magereza anayesimamia divisheni ya huduma za urekebu magerezani, Betha Joseph Minde, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, leo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024 amefungua semina ya mafunzo ya siku mbili kwa ajili ya kuwajengea uwezo maafisa na askari kuhusu mapokezi na usimamizi wa ulinzi na usalama wa mtoto gerezani. Akiongea katika ufunguzi huo uliofanyika katika ukumbi wa Edema Manispaa ya Morogoro, CP Minde amesema watoto wakiwa magerezani wanakumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo za kisaikolojia.
Watoto ni kundi la watu walio hatarini zaidi katika jamii zetu. Wakiwa katika mazingira ya gerezani, wanakabiliana na changamoto nyingi ambazo zinaweza kuathiri maendeleo yao ya kiakili, kimwili, pia vile kihisia. Ni wajibu wetu kama jamii, maafisa wa ulinzi na usalama na viongozi katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata huduma bora na mazingira salama.
Aidha, mgeni rasmi ameongeza kusema ili kupunguza au kuondoa changamoto za watoto walioko magerezani, taasisi mbalimbali hazina budi kushirikiana.
Mafunzo haya yatatoa fursa kujifunza mbinu bora za usimamizi wa watoto magerezani, pamoja na sheria na kanuni zinazohusiana na haki za mtoto. Ni muhimu sana kila mmoja wetu awe na uelewa mzuri wa majukumu yetu katika kulinda watoto hawa na kuhakikisha kwamba wanapata haki zao. Ningependa kusisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya mashirika mbalimbali, serikali na jamii katika kuhakikisha usalama wa mtoto magerezani. Tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja ili kulinda mazingira ambayo yatasaidia watoto hawa kujiandaa kwa maisha yao ya baadaye.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka washiriki kuyachukulia kwa uzito wa kipekee mafunzo hayo ili yalete matokeo chanya katika kazi zao za kila siku.
Kwa kumalizia, ninatamani na natumaini kwamba mafunzo haya yatakuwa na manufaa makubwa kwetu sisi sote. Ni wakati wa kujifunza kubadilishana mawazo na kujiwekea mikakati ambayo itasaidia kuboresha hali ya watoto magerezani. Nawashukuru tena kwa kuhudhuria na niwatakie mafunzo mema. Katika mafunzo haya tuwe na dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaishi katika mazingira salama na yenye heshima.
Hapo awali, kamishna wa magereza anayesimamia division ya sheria na uendeshaji wa magereza CP Nicodemus Tenga akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amesema jeshi la magereza halina mamlaka ya kumleta mtu gerezani, lakini huko magerezani kuna huduma maalum za kumlinda mtoto, huku msemaji wa jeshi Sakap Elizabeth Mbezi katika neno la utangulizi akisema maafisa na askari hawana budi kusimamia ulinzi na usalama wa mtoto.
Jeshi la Magereza linapokea mfungwa au mahabusu kwa amri halali ya vyombo ambavyo kihalali vimeruhusiwa na sheria, kanuni na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaleta watu gerezani. Kwa namna hiyo, Jeshi la Magereza halina mamlaka ya kumleta mtu gerezani. Mamlaka yake ni kumpokea, kumhifadhi, kumlinda, kumpa huduma na kumrekebisha. Nimeomba kwa sababu ndio mkuu wa division hiyo, ili tutoke na tafsiri moja. Hofu ni kwamba inawezekana ikasemekana wako watoto magerezani, alafu kesho na kesho kutwa mamlaka zikaanza kutuuliza, nyinyi magereza hao watoto vipi? Na natumaini kama vile nimepreempt swali ambalo lingewezekana likaulizwa kwa afande mgeni rasmi. Ulinzi wa mtoto. Mtoto kwa mujibu wa tafsiri Ya sheria ya mtoto iko wazi, lakini ni nani ambaye hastahili kushtakiwa iko kwa mujibu wa sheria pia. Nani anayestahili kushtakiwa iko kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Magereza kama chombo cha usalama, kazi yake ni kufanya nini? Kutekeleza sheria. Lakini kwenye hili la mtoto kuna namna ya kipekee ya uangalizi na watoto. Naomba niongelee lile watoto ambao wanakuja kwa namna moja, wale watoto ambao wanaambatana na wazazi wao wa jinsia ya ke, yani wanawake. Mwanamke ameshtakiwa ni mahabusu, mahakama inampa waranti ya kuja gerezani, anakuja akiwa na mtoto. Mtoto yule kwa maslahi mapana ya mkini inafaa aendelee kuwa na mama yake. Sasa kwa maslahi ya yule mtoto anapopokelewa gerezani, ziko huduma mahususi ambazo lazima sisi kama jeshi la magereza tujikite kuhakikisha ustawi wa yule mtoto hauendi kudumaa, kwa sababu naamini mtoto ndiyo kijana wa kesho na ndiyo taifa la kesho kutwa.
Umri wa chini ya miaka 2 na wale waliozaliwa wakati mama zao wakiwa gerezani. Hali kadhalika kumekuwa na watoto wanaokinzana na sheria. Licha ya jitihada za Jeshi la Magereza katika kulinda haki za watoto hao, taratibu za usimamizi na ulinzi wa watoto hao zinapaswa kuboreshwa. Kwa kuzingatia hilo, Jeshi la Magereza lipo katika hatua ya kufanya marekebisho ya sheria ya magereza sura ya 58. Hatua hiyo pia itawezesha kuendeleza taratibu za kufanya mapitio ya kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya jeshi katika kuboresha masuala mbalimbali ya utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na usimamizi na ulinzi wa watoto magerezani. Hata hivyo, jeshi limechukua hatua ya kufanya mapitio ya kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza toleo la 4 la mwaka 2003 kwa lengo la kuboresha kanuni hizo ili kuimarisha ulinzi wa watoto magerezani. Pamoja na mchakato wa mapitio ya kanuni hizo, jeshi limeandaa mafunzo haya kwa lengo la kuwajengea uwezo maafisa na askari wanaofanya kazi katika ofisi za mapokezi kuhusu masuala ya ulinzi na usalama wa watoto magerezani. Hivyo, jeshi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo Shirika la Watoto Duniani kwa maana UNICEF, limefanikisha kufanyika kwa mapitio ya kanuni hizo pamoja na mafunzo haya.
Naye kwa upande wake mwakilishi mkazi wa shirika la watoto duniani UNICEF ndugu Joseph Matimbwi ambaye ni afisa ulinzi wa watoto amesema kuwa kwa siku za nyuma palikuwepo na sera madhubuti za kumlinda mtoto.
Katika ile miaka ya nyuma tulipofanya kazi, tuliweza kufanya vitu vya msingi sana ambavyo vilikuwa vinalenga kumlinda mtoto kwa ujumla wake, na nakumbuka tulikuwa pale Dar es Salaam tukazindua kwa pamoja ile wanaita Child Protection Policy and Procedures in Prison, ambayo lengo lake hasa ilikuwa ni kuona kwamba watoto tunajua kwamba hawatakiwi kufika magerezani, lakini kuna njia tofauti tofauti ambazo watoto wanaishia kuwa magerezani. Sasa wakiwepo huko tufanyeje? Kwa sasa hiyo policy ilikuwa imelenga katika kutoa uelewa na kutoa mwongozo wa nini kifanyike mtoto anapokuwa gerezani. Kwa hiyo nipende sana kutoa pongezi kwa Jeshi la Magereza kwa kuweza kuwa na hiyo policy. Sasa tukasema next step zilikuwaje, ambazo sasa hapo ndo tukawa tumesimama. Sasa ilikuwa kwamba je, hii policy tuliyokuwa nayo tunaifahamu vipi? Kwa hiyo tukasema basi ni vema Tupate kuanza kufanya mafunzo ya kuwapitisha maaskari ili kusudi waielewe, lakini kikubwa lengo ni kumwelewa mtoto, na nimefurahi kwamba nikiangalia ratiba kuna mada tofauti tofauti ambazo zimejikita zaidi katika kumwelewa mtoto.
Katika mafunzo hayo wamekuwepo wawezeshaji, mwanasheria kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza, mkaguzi msaidizi Kitugi Hamisi aliyewezesha mada ya sheria mbalimbali zinazosimamia ulinzi wa mtoto, huku Bi Asha Ali Mbaruku kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum akiwezesha mada ya haki za malezi ya mtoto.
Hii itifaki nayo ambayo inazuia mambo ya armed conflict ni ya mwaka 2000 kamili. Nasema watoto tusiruhusu waingie huko. Lakini kuna itifaki nyingine ambayo inazuia biashara au makosa ya usafirishaji wa binadamu na makosa ambayo yanavuka mataifa, transnational organized crimes, nayo ilitungwa pamoja na mambo mengine, inalinda watoto usalama wao wasisafirishwe au wasiingie kwenye makosa hayo yanayovuka mipaka. Hapo kwa uchache nilikuwa najaribu kukupitisha kwenye sheria za kimataifa zinazosimamia usalama wa mtoto. Nilikuwa nakupitisha kwa maana kukutajia ili ujue sheria mbalimbali katika level mbalimbali zinazosimamia usalama wa mtoto. Kwa upande wa bara letu la Afrika, nalo pia lina sheria mbalimbali zinazosimamia usalama wa mtoto. Sheria hiyo ni pamoja na mkataba wa Afrika wa watu na haki za binadamu, tunasema African Charter on Human and People's Rights. Mkataba nao utaona pamoja na mambo mengine unasimamia haki au usalama wa watoto. Mkataba huo ni wa mwaka 1981. Lakini tuna mkataba mwingine kwa Afrika tunauita ni mkataba wa Afrika wa haki na maslahi mapana ya mtoto, the African Charter on Human and People's Rights, African Charter on the Rights and Welfare of the Child, 1990, African Charter on the Rights and Welfare of the Child, mkataba wa Afrika wa haki na maslahi mapana ya mtoto.
Afisa wa jeshi la polisi, lakini upande mwingine yeye ni baba au mama. Uongo? Kwa maana jeshi la magereza zamani, jeshi la magereza. Kwa hiyo wewe upande mwingine ni baba, mama au mlezi. Kwa hiyo utajifunza au utajengeana uwezo huo kama askari, lakini kama mzazi au mlezi, kwa kuwa huyu mtoto utakutana naye nyumbani na kazini kwako. Lakini lengo letu mahususi ni kukuziana ufahamu juu ya haki za mtoto ambazo wakili Msome amepitisha, fahamu mikataba ya kimataifa na ya kikanda na sheria za nchi zinazolinda haki za watoto popote walipo, tayari mmeziona. Fahamu haki za watoto wawapo gerezani, hilo ndio eneo lenu hususan, si ndio? Kwa maana ya kazi. Lakini pia kufahamu kanuni za ulinzi wa mtoto ikiwa ni pamoja na maslahi mapana ya mtoto. Wakili Msome amezungumzia sana best interest of the child kwa muktadha wa mikataba ya kimataifa.
Baada ya mafunzo hayo, PHQ Habari ilipata fursa ya kuwahoji baadhi ya washiriki ambao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Fadhili Musa kutoka Gereza Kuu Isanga. Nashukuru sana kuhudhuria katika mafunzo haya. Kimsingi mafunzo haya yamenijenga na yameniongezea uzoefu kuhusiana na ulinzi na usalama wa watoto wanapokuwa magerezani, na nimejifunza vitu vingi sana na nimeweza kupanua uelewa kuhusiana na ulinzi na usalama wa watoto magerezani. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, lakini kupitia mafunzo haya nimeweza kuvielewa na naahidi nitakaporudi huko gerezani nitaenda kuwafanyia kazi yale yote Hayo niliyojifunza hapa, kwa maana mtoto kama mtoto ana haki zake za msingi pale anapokuwa kizuizini. Kuna mtoto ambaye anambatana na mama, lakini kuna mtoto ambaye amekinzana na sheria. Sasa tunamwangalia sana huyu mtoto aliyekinzana na sheria. Sina cha zaidi, lakini cha msingi naahidi tu kwamba kuyafanyia kazi na kuyatekeleza yale yote niliyojifunza hapa katika semina hii. Asante sana.
Naitwa mkaguzi msaidizi Cyrus Nyange, kituo cha kazi Gereza Segerea, Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo yalikuwa ni kutujengea uwezo katika namna ya kuwalinda na kuwatunza watoto walioko magerezani. Nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa tuwalinde na kuwatunza watoto hao wanapokuwa magerezani, namna ya kuwapokea, namna ya kutambua umri wao na namna ya kuwapa huduma zinazohitajika wakiwa gerezani. Watoto hao ni kama wale watoto ambao wanakinzana na sheria, lakini pia watoto wale ambao wameambatana na mama zao wanapokuja gerezani. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa nimejifunza na nimeelewa ya kwamba wanapokuja tunatakiwa kuwapokea watoto hao, lakini pia kuna huduma mbalimbali ambazo wanatakiwa wapewe wanapokuwa gerezani. Kwa hiyo tutaenda kutekeleza yote tuliyojifunza siku ya leo. Tunashukuru uongozi wa jeshi, Afande Kamishna Jenerali kwa kutuletea mafunzo haya, lakini pia tunamshukuru afande wetu Minde ambaye tulikuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mafunzo haya. Tutaenda kutekeleza kama tulivyoelekezwa. Asante.
Ni dhahiri mtoto ni mtoto, haijalishi yuko katika mazingira ya namna gani. Hivyo ni wajibu wa washiriki kuzingatia na kutekeleza kwa vitendo kikamilifu yote waliofundishwa na watakayofundishwa.
Magereza Tanzania, jeshi imara, kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Oh. Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao, wafungwa pia nao ni watu,
Na wathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao,
Wafungwa pia nao ni watu,
na wathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao.
Wafungwa ni ndugu jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.